Well, natumaini unaendelea poa na weekend yako pia imeenda fresh kabisa. It's a Blue Monday again, ni juma lingine ambalo tumelianza la mwezi wa tatu. Tumefungua page ya mwezi wa tatu ikiwa leo ni tarehe 1. Naomba Mwenyezi Mungu aweze akaweke baraka zake basi katika mwezi huu uweze ukawa na mafanikio pia hata na kwako. Anyway, niko na Sarah wa Harmonize ama Sarah ex-wife wake Harmonize. Tunafahamu tayari wameshaachana, hivyo sasa hivi ni kama historia tu ambazo tunazibrush brush. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo najua hata wewe pia ulitamani kusikia ni kutoka kwa huyu Sarah kuhusiana na mambo mengi ambayo yamesikika, tunayaona, tunayasikia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kuachana kwao, lakini vingi pia hata Kajala na kuhusiana na zile posti ambazo yeye Sarah alikuwa akiposti vile majibu ya vipimo vya DNA vya yule mtoto, alafu at the same time huku Harmonize anaposti kwamba yule mtoto ni wake. Kwa kuna vingi sana ambavyo watu walikuwa wanatamani kusikia kutoka kwa Sarah, hata kwa upande wa taraka kwamba kama wameachana, je, mali walizochuma pamoja inakuwaje? Kama unavyofahamu sheria zinavyosemaga kwamba mtu mkiwa mke na mume alafu baadaye mkaja mkaachana, taraka inahusika, lakini pia kuna vitu ambavyo mlichuma pamoja mnatakiwa mgawane. Sasa kwa upande wake Sarah bana amefanikiwa kufanya interview na chombo kimoja cha habari na amefunguka A to Z na amethibitisha kabisa kwamba yote aliyoyaongea ni yana ukweli na uthibitisho nao, unaona, ama ushahidi anao. Kwa nami nimekuja hapa kukujuza mawili matatu ambayo Sarah ameyazungumza kuhusiana na sababu zilizomfanya achane yeye na Harmonize. Amemzungumzia Kajala, lakini pia amezungumza kuhusiana na taraka na mambo mengine kama hayo. Mimi hapa ni Mary Joseph. Right now nenda sambamba na mimi mpaka mwisho, then uta drop comment yako, tutapita nayo kuangalia nawe una mtazamo gani kuhusiana na hili ambalo utalisikia hapa. Karibu. Of course habari ni nyingi sana tangu kuachana kwa Harmonize pamoja na Sarah, na tukaona baada ya muda mfupi tu penzi likaanza kuwaka, penzi likawa moto kabisa kati ya Harmonize pamoja na Kajala, mpaka wengi wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba hawa watu huenda walianza mahusiano muda mrefu sana sana. Haiwezekani baada ya Sarah tu kuondoka siku hizi tu, yani ndani ya mwezi mmoja ndo kuonekana kwamba yani da mapenzi yani tuseme pendo limetaradadi na mambo mengine kama hayo. Haiwezekani kabisa penzi la muda mfupi liwe na kasi kiasi hiki, huenda walianza muda mrefu. Sarah ametuambia kwamba Harmonize alianza kubadilika since March 2020. Yani alianza kubadilika, alianza kuonyesha tabia za ajabu tangu mwezi wa tatu mwaka uliopita. Yani kila kitu kilianza kubadilika kuanzia mwezi huo hapo. Na amesema kwamba Harmonize amekuwa akimwacha ama alikuwa akimwacha mwenyewe muda mwingi sana nyumbani. Alikuwa analala nje ya nyumba, unaona, na hakuwa akimuheshimu kabisa. Na Sarah anaendelea kwa kusema hali hiyo ilimfanya ajisikie vibaya yeye kama mwanamke ambaye ameolewa, unaona. Ilifikia kipindi akajisikia vibaya na kuamua kukusanya virago vyake na kurudi zake Italy. Lakini pia alirudi Italy kwa mambo mawili, huenda ni kuchoshwa na vitendo vya Harmonize, lakini pia kutokana na janga la corona, hivyo aliamua kurudi Italy kwa ajili ya kukaa karibu ama ya kuwa karibu na familia yake. Na Sarah anasema alikaa Italy kwa miezi miwili na hakuwahi kumuona wala kumsikia Harmonize anamwambia rudi Bongo baby I miss you, kwamba amemiss, yani Harmonize anamsumbua. Unajua kuna ile hali fulani ya kummiss mtu kwamba ameondoka hiyo wiki moja tu, yani hata kufikisha mwezi bado unaanza jamani baby I miss you, embu rudi. Kuna ile hali, lakini Harmonize, Sarah anakuambia Harmonize hakuwahi kusikia chochote kwamba embu rudi nimekumisi, rudi Bongo na mambo mengine kama hayo, aliacha tu, unaona. Na yani hakushuhudia vitu kama hivyo, unaona. Lakini pia hata kwa issue ya Kajala, unaona, Sarah anasema kwamba aliwahi kusikia anatoka na Kajala tangu Oktoba 2020 alivyo yeye, I mean Sarah anasema aliwahi kusikia tetesi kwamba Harmonize anadate na Kajala tangu Oktoba mwaka 2020, na yeye Sarah alirudi Bongo Novemba 2020, yani mwezi wa 11 mwaka 2020, ambapo ni mwaka jana, alirudi Bongo kutoka Italy. Sasa unaona, na alivyorudi alimuuliza Hamo kuhusu tetesi za kutoka na Kajala, na Harmonize alimjibu akamwambia kwamba alisema baby, Kajala ni dada yake, yani tuseme Kajala ni dada yangu tu, siwezi kutoka naye, kwanza amenizidi umri, ni kama rafiki yangu, ana umri kama ni kama mamangu, sijui nini. Yani unaona, yani alianza kujitetea kwamba usiwe na wasiwasi. Unajua ile hali ya kumfanya mtu asiwe na wasiwasi, kwamba unampa maneno ya kumfariji ili aamini kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo kwa upande wake kamwambia, Sarah anasema kwamba Sarah anasema alivyomuuliza Harmonize kuhusiana na Kajala, kuhusiana na tetesi hizo, Harmonize akamjibu akasema Kajala ni dada yake na hawezi kutoka naye, kwanza amemzidi umri, hivyo ni marafiki tu. Sarah akaamua tena kurudi Italy baada ya kuona Harmonize hayuko serious naye. Yaani unaona mtu alienda alafu hata ile kumsumbua sumbua kwamba baby rudi, hapana. Yeye akaamua kurudi zake tu baada ya corona kupungua pungua, akaamua kurudi Sarah. Lakini alivyorudi akamuuliza kuhusu Kajala, akamwambia just a sister, sijui nini, hakuna chochote kinachoendelea, ni marafiki. Alafu at the same time hakuona userious wowote ule kuhusiana na huyo mtu wake, hivyo akaamua kurudi tena Italy kwa aliona Harmonize hayuko serious naye. Na Sarah amezungumza kwa habari ya mtoto pia. Sarah anakuambia kwamba kipindi ambacho Harmonize anamposti mtoto yule walikuwa tayari wameshaachana. Kwa zilikuwa ni mwezi wa ngapi vile, unaona? Ni miezi ya mwishoni mwishoni mwaka jana, unaona? Anasema tayari walikuwa wameshaachana. Na kuhusu mtoto Sarah anasema 2018 yeye na Harmonize walianza kugombana. Ina maana bifu lao wao kugombana kwao halikuanza jana wala juzi wala mwaka jana. Lilianza tangu 2018. Walianza kugombana na kutengana kabisa kwa muda wa miezi miwili, ambapo Sarah mwaka wa 2018 kwa muda wa miezi miwili alienda Italy. Kwa kipindi hiko ndio huku Harmonize akaamua kuchepuka ama kuanza mahusiano na huyo Mama Zuu ambaye anafahamika kwa jina la Nasra. And of course nikurudishe nyuma kidogo, Harmonize kwenye live yake fulani hivi alishawahi kuzungumza kwa habari hii. Alizungumza vitu ambavyo si tofauti na hiki ambacho anakizungumza Sarah. Alisema kwamba mama yake na Zuu si mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano serious. Yani ni kama aliteleza tu, na yule ni video vixen wake kwenye wimbo gani sijui yule ambao aliwahi kuimba yeye Harmonize, alikuwa ni kama video vixen yule Sarah. Kwa kipindi kile alijikuta tu hivyo akateleza, alafu ndo akashika ujauzito nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo issue nzima ndo ilikuwa hivyo. Kwamba kwa kipindi hiko sasa ndo alidate na huyo, alafu akajikuta amempa ujauzito na mambo mengine kama hayo. Ilikuwa mwaka 2018, na Sarah anakuambia kipindi hiki tayari walishaanza kugombana, akaenda zake kule miezi miwili ndo huko akaamua kuchepuka. Alisema yeye kama mwanaume rijali, alizungumza kitu kama hicho, asingeweza kukaa miezi hiyo hapo bila mtu. Kwa hiyo kwa miezi hiyo miwili ambapo yeye alienda Italy, huko Harmonize ndo akaanza kutoka kimapenzi na huyo mama wa mtoto. Na baada ya Sarah kurudi, Harmonize alimwambia, unaona, baada ya Sarah kurudi tena kwa Harmonize baada ya kumaliza ugomvi wao, labda alivyorudi kwa Harmonize sasa kama mwanaume inabidi aanze kujitetea, akamwambia bwana baby, mi kuna mwanamke ambaye ni mjamzito, lakini sina uhakika kama yeye ni mwanamke. Yaani sina uhakika kama ule ujauzito wangu. Yeye akamwambia kuna mwanamke ambaye ni mjamzito lakini hana uhakika kama ni wake. Kwa Sarah alimjibu tu kwa busara, akamwambia Hamo kwamba wasubiri mtoto azaliwe alafu wakapime, wakacheki DNA, unaona, na mambo mengine kama hayo. Sasa na ni kweli wakavumilia, baada ya mtoto kuzaliwa sasa ndo wakapima DNA, amini wakachukua vipimo vya DNA then wakavituma vipimo South Africa, ambapo majibu yalitoka na majibu yalieleza kwamba yule mtoto sio wa Harmonize. Na ndo ile posti ambayo Sarah aliiposti kipindi kile. Yani aliposti yale majibu kutokana na maabara ya huko South Africa walipotuma vipimo kwamba haikuwa fake wala nini, ni kitu ambacho ni real kabisa. Sarah aliposti baada ya kumuona Harmonize amemposti yule mtoto. Ni kitu ambacho hata Sarah sasa kilikuwa haelewi, yani kilimwacha dilema. Anasema kwamba sasa inakuwaje mtoto sio wake alafu anamposti na kusema mtoto ni wake wakati majibu ya DNA yameeleza kwamba mtoto sio wake. Of course ilikuwa ni story kubwa sana kipindi kile, kwa sababu upande huu Sarah anazungumza hili, alafu upande huu Harmonize anazungumza kwa habari ya kwamba yule ni mtoto wake, alimtenga kwa muda mrefu, kwa sasa hivi it's time kuwa na yeye. Kwa ni mambo mengi sana ambayo yalitokea. Kwa Sarah anajaribu kutufungua macho kwamba issue nzima ndio ilikuwa hivyo. Sasa Sarah akawa anajiuliza kwa nini Hamo kamposti mtoto wakati sio wake. Lakini Sarah anasema hakumwacha Harmonize sababu ya mtoto. Hakumwacha kabisa kwa sababu hiyo. Na Sarah anaendelea kwa kusema, na amezungumzia kwa habari ya taraka. Sarah anasema alianza mchakato wa kutaka taraka ama kutafuta taraka yake, kufuatilia taraka yake tangu Disemba 2020, lakini mpaka sasa hajafanikiwa kuipata, yani hajapata taraka, ila anaamini ataipata hivi karibuni. Hana mawasiliano na Harmonize, ila Anasema hawana mahusiano na Harmonize, lakini anasema yuko mwanasheria wake ambaye anafuatilia kila kitu, kwa hiyo wanatakiwa pia kugawana kila kitu walichochuma pamoja kipindi ambacho walikuwa yeye mke na mume. Kama nilivyosema before kwamba kama mtu mlishakuwa mke na mume kwa muda mrefu, na hawa walikaa miaka 4 ya uchumba na ndoa nini, miaka 4. Kwa hiyo unaona ni muda mrefu na vingi sana Sarah alishawahi kumfanyia Harmonize. Kama hajawahi kumfanyia, kuna vitu vingi sana ambavyo kama mke na mume mnakuwa mnachuma pamoja, mnatafuta pamoja, unaona, mnavuna pamoja. Kwa vile ndio ambavyo mnatakiwa kugawana baada ya kuachana. Kwa hiyo anasema kwamba alifanya huo mchakato wa taraka tangu Disemba na mpaka sasa hivi hajafanikiwa, ila naamini hivi karibuni atapata taraka yake na mwanasheria wake ambaye anamfuatilia kila kitu, kwa sababu pia wanatakiwa kugawana kila kitu ambacho walikichuma pamoja. Na ndio maana hata siku ile Harmonize, mpaka hata siku ile Sarah aliposti akasema kwamba amemiss hadi yake, kwamba hakuweza kuichukua mpaka pale sheria zitakapo, kwa sababu mtu huwezi tu kuanza kukusanya kusanya kabla ya mwanasheria kufanya nini. Unajua kuna mambo mengine mpaka yafuate sheria kwanza. Kwa hiyo huenda amevumilia Sarah kuona kwamba huku kanuni zinasemaje, then ndo tutafuata kutokana na procedure. Sarah anakwambia hawezi kurudiana, unaona, hawezi kurudiana na Harmonize hata kama akimuomba msamaha. Yani hawezi kurudiana naye kwa sababu amemtenda vibaya. Na ni kweli wote wamepeana block, kwa sababu kuna stories zilikuwa zinasemana kwamba wameblokiana. Ni kweli wote wameblokiana, hawana mawasiliano tangu Disemba mwaka jana, hawana mawasiliano, kila mmoja kamtembezea mwenzie block kabisa. Kwa hiyo na kuhusiana na Harmonize pia aliendelea kwa kusema alijua kuhusu Harmonize na Kajala tangu zamani. Yani tangu Harmonize ana date na Wolper, cause aliwahi kukuta message za Kajala kwenye simu ya Harmonize. Lakini hata alipomuuliza majibu yake yalikuwa ni yale yale kwamba hakuna kitu, ni dada, I mean, hakuna kitu, yani yule ni dada tu, unaona, na mambo mengine kama hayo kwamba ni rafiki, kwanza ni mkubwa kiumri, hivyo yani. Kwa hiyo Sarah anasema hana tatizo kabisa na Kajala, cause hamjui, so hawezi kumzungumzia, ila ugomvi wake uko kwake yeye, ugomvi wake mkubwa ni yeye pamoja na ex-husband wake, wala Kajala hamuingizii tena, zaidi tu amewapa hongera, unaona. Ila yeye ugomvi wake upo kwake na ex-husband wake kutokana na tabia zake ambazo amekuwa akionyesha na mambo mengine kama hayo. Sarah ameipa hongera new couple in town ambayo ni Harmonize pamoja na Kajala, ameyafurahia, umeona, na mambo mengine kama hayo, na amesema kabisa sasa atafanyaje, sasa nifanyeje, yani hakuna lingine zaidi ya hilo. Na Sarah anasema kabisa hana kinyongo, hana kinyongo kabisa na Harmonize, hana kinyongo na Kajala, na anasema hayuko kwenye mahusiano na hataki kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ameumizwa sana, kwa sababu alitoka Italy kuja kuishi na Harmonize, ameacha familia yake Italy, amekuja TZ kuja kuanza maisha na Harmonize, wamefunga ndoa, amefanya nini, vitu vingi sana alimsupport, alafu mwisho wa siku unakuja kuona mambo yamefikia hapo, unaona. Alafu we mwenyewe unajua kabisa kwamba Sarah ameplay part kubwa sana kumfanya Harmonize afike hapo alipo. Watu wengi sana walikuwa wanamuita kama sponsor, kwamba Harmonize amepata sponsor. Na ni kweli kabisa Sarah alikuwa ni very sponsor kwa Harmonize, kwamba alikuwa anajiweza naye kwa upande wake. Na vingi sana hata kwa habari ya Harmonize kutoka WCB kuanzisha lebo yake, inasemekana ushauri wa Sarah ndo uliplay part kubwa sana sana sana. Sasa ni vitu ambavyo vimemdisappoint sana na kutotamani tena kuingia kwenye mahusiano. Anasema sasa hivi it's better afocus tu na maisha yake ama life yake na mambo mengine kama hayo. Aha. Sasa ndo hivyo bana, anasema hawezi kabisa kuingia kwenye mahusiano na kwa sasa hivi yuko single, ana focus na maisha yake, not a relationship again. Na amethibitisha kusema kwamba yote aliyoyaongea kwenye hiyo interview ni ya kweli, hakuna cha uongo hata kimoja, na yote ana ushahidi nayo. Na ilikuwa anasubiri tu, yani ilikuwa ni kama tu anasubiri kwamba muda sahihi ufike aweze kuzungumza, na ni kweli ameona hii ndio right time, akaamua kutoa yake yaliyo ya moyoni kwa staili hiyo hapo, kwamba si kwa nia ya kudanganya, ila ameona huu ndio muda sahihi wa yeye kuzungumza yale yote ambayo sisi tulitamani kuyajua. Na unakumbuka kuna siku Sarah aliposti kwenye Instagram yake akaandika kwamba hello beautiful people, akatuambia kabisa please be sure to keep An eye on my page, yani alituweka attention kwamba ni tuwe attention, yani muda wote tuifuatilie page yake, kwa sababu siku chache zinazokuja atafanya interview kueleza kila kitu, ukweli wote kuhusiana na mahusiano yake yeye na Harmonize. Kwa hiyo alituambia to stay tuned for more information na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda ile ahadi yake ndo ameitimiza kwa kufanya mahojiano haya, na unajua kabisa kwamba Sarah si mwepesi sana wa kuzungumza, si mwepesi sana wa interview, hivyo ameamua kufanya hili na huenda hatofanya tena, kwa sababu anaamini kwamba kila kitu amekifunguka hapa, kwa sababu hata kama akiulizwa sehemu nyingine atakisema hiki hiki ambacho amekisema hapa. Anyway, wewe mtazamo wako ni nini kuhusiana na yote haya ambayo umeyasikia kutoka kwa Sarah? Tuta drop comment yako, maoni yako na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada.